Na hizi nasaha napenda kuanza na muomba Allah zinifikie mimi kabla ya kufikia ndugu zangu, zinifae mimi mzungumzaji kabla ya wenye kusikia, kwa sababu dobi huwa lengo lake kubwa anapopelekewa nguo ni kumfurahisha mteja wake, kesho alete tena na tena na tena. Lakini cha ajabu, anapomfulia nguo zake mikono yake ndio hutakata zaidi kuliko zile nguo alizoletewa. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe takwa na tuwe mstari wa mbele katika yale ambayo tunayahimiza.
Amin.
Walladhi ya'muru an-nasa bit-tuqa wa huwa ghayru taqiyyin katabibin yudawi an-nas wa huwa alim. Basi ndugu zangu, ndoa ni kitu kikubwa. Inatosha tu pale kwamba Allah alipomuumba baba yetu Adam anasema wa khalaqa minha zawjaha. Hakutosheka kwamba amuumbe Adam peke yake, akamwambia ya Adam uskun anta wa zawjuka.
Zawjuka.
Ya Adam uskun anta wa zawjuka, kaa wewe na mkeo na mwenzako na mwenza wako. Hii ilikuwa ni indication kwamba mwanamume yoyote ili apate nafaka au furaha au saada au wepesi, lazima akae na mwenzake katika halali taban. Na ndoa ni stara, kama vile nguo zinavyotustiri, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Ndoa ni furaha na utulivu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ndoa ni saada. Mtume anasema arba'un min as-saada, almar'atu as-salihah, akataja walmarkabu as-salih waljaru as-salih mpaka mwisho wa hadithi. Lakini ndoa pia ni tiba. Kama mtu ana mwanawe amempeleka hospitali hii akampeleka ile, lakini mpaka mwisho hajapata tiba ya maradhi yake, hebu amuozeshe kama ni wa kike au amuozeshe kama ni wa kiume, huenda ikawa tiba yake iko katika ndoa. Lakini pia ndoa ndio tabia ya mwanadamu. Mtume wetu ameoa na sisi tunakwenda huko huko kuitimiza sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana aliwalaumu wale waliosema kwamba mimi nitafunga maisha, mimi nitasali maisha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akasema la, mimi ninasali na pumzika, nafunga na kula. Faman a'rada an sunnati falaysa minni liannani atazawwaju nisa. Watukufu wa Islamu, ndoa ni kitu kikubwa, inatosha pale Allah aliposema katika Suratu Nisa, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'an atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'd wa akhadna minkum mithaqan ghalidha.
Allahu akbar.
Ameitaja Allah ndoa kwamba ni mithaqun ghalidh, ni mkataba mzito. Umekubali? Umekubali, naam, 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 naam. Alafu unafikiria ni kitu chepesi? Sio kitu chepesi, ni mkataba mzito, ni mzito, ni contract nzito, ahadi nzito unachukua wewe pale. Na inatosha kwamba ni kifungo kitakatifu ndoa, kwa sababu Mtume alituambia inna ash-shaytana yada'u arshahu fil ma ay 'ala al-ma thumma yabuthu sarayahu, shetani anaweka kiti chake kule baharini, kisha anawatuma wanajeshi wake, watoto wake. Anasema fa aqrabu minhu manzilatan a'zamuhum fitna, yule atakayempenda sana shetani katika wale watoto wake na majeshi yake ni yule mwenye uharibifu mkubwa kwetu sisi. Fayati ahaduhum wa yaqulu fa'altu kadha wa kadha. Mtume anasema huja wakatoa takrir na ripoti kwa mzee wao huko, Mwingine akasema nimefanya kadha wa kadha, nimeharibu kadha wa kadha, nimefanya hivi na vile, lakini hashughuliki shetani kwa yale yanayoambiwa, na mwisho umwambia ma faalta shay'an, ulichokifanya si chochote si lolote. Lakini anasema indama yati al-akhar wa yaqulu ma ziltu bi fulanin hatta farraqtu bainahu wa baina zawjatihi, mimi sikumwacha fulani mpaka nikamfarikisha kati yake yeye na mwenzake na mkewe, nimewagombanisha, talaka imetoka, hakuna tena mume wala mke pale, ugomvi mtindo mmoja. Anasema Mtume, shetani mnyanyuka akamwambia wa neema ant, neema ant, neema ant, akamkumbatia na akampa congratulation kwa kazi nzuri aliyoifanya. Kwa hiyo kuvunjika kwa ndoa ni furaha kwa shetani, na inaelekea siku hizi shetani huwa ana furaha sana, kwa sababu nisba kabira ya talaq katika miji ya Kiislamu, hadith wala haraj kama wanavyosema. Lakini pia kifungo hichi ambacho kinavunjika kinafurahisha mashetani na maibilisi. Ujue kwamba hapo kuna mambo ambayo sio ya kawaida yanatokea. Ikhwata al-iman wal Islam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuwekea misingi madhubuti ili ndoa zetu ziwe nzuri na tuweze kuitatua migogoro inayotokea pale.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam,
Hakuna jambo lisilokuwa na migogoro, hasa jambo la ndoa, kwa sababu ni maisha. Yule unayekwenda kumuoa kijana huwa na tabia zake kutoka kwao, na wewe unaweza kwako kutoka kwenu. Sasa mnakwenda kuoanisha sio tu kiwiliwili na nafsi na moyo, mpaka tabia. Sasa yule anaza kwao na kalcha yao, na yule anaza kwao, zinakuja zinagongana pale, ndipo panapokuwa na mripuko baadaye. Kwa hiyo kunahitaji mtu awe mudajjaj, awe amezungukwa na ngao mbalimbali za kuweza kuhimili yale ambayo yatatokea pale, kuharibika na misukosuko mbalimbali. Sasa akatuambia Mtume kutokea mwanzo tuwe werevu wa kuchagua na tuangalie misingi madhubuti ya kwenda kuweza kuanzisha safari ambayo haitokuwa ima na matatizo makubwa au tutaweza ku overcome zile problem au matatizo ambayo yanatokea. Qadhi ibn Abi Maryam, qadhi wa Marw bilad ma waraa an-nahr, siku moja alienda kwa jirani yake ambaye ilikuwa sio Muislamu, yaabudu an-nar, mahawa majusi. Akamwambia, jitu astashiruk, nimekuja nataka ushauri kwako. Ghadan sauzawiju ibni, kesho nataka nimtafutie mtoto mke, kwa hiyo nataka unipe ushauri kuhusu habari ya kumwozesha kijana wangu, nimwozeshe nani? Yule majusi akashtuka na kushangaa, ana majusiyun a'budu an-nar, wewe ni qadhi ambaye kullu nnas yastashiruna, na wanakuja kwako kukuomba ushauri, yastaftuna, wanaomba fatwa. Wewe unakuja kwangu na niambia nikupe ushauri, nitakupa ushauri gani mimi na wewe unajua kwamba mimi dini yangu sio kama yako? Akamwambia, wallahi utanipa ushauri, naomba ushauri wako. Akamwambia, basi kama umesisitiza na kuambia hivi, inna raisana, yani Kisra, kiongozi wetu sisi majusi mafursi, kana yakhtaru almal. Katika masala haya ya ndoa alikuwa yeye anaangalia pesa zaidi, mali zaidi. Palipokuwa na mali wewe jitosa, palipokuwa na mali wewe ndio chagua mke pale. Wa inna raisa an-nasara, yani Kaisar, kana yakhtaru aljamal, yeye alikuwa anachagua uzuri, mrembo ndo akuolewa, mwenye sura mbaya achana naye. Wa inna jahiliyata al-arab kanu yakhtaruna alhasaba wan-nasab, na enzi za ujahilia kabla ya Uislamu au kabla ya Mtume Muhammad, Waarabu wale wa zamani walikuwa wanaangalia mlango, yani nasaba na koo. Wa inna raisakum Muhammadan kana yakhtaru ad-dina wal khuluq, anasema na kiongozi wenu nyinyi, anajua yule majusi, mtume wenu alikuwa anaangalia tabia na dini.
sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, sallallahu
Fandhur biayihim taqtadi, kama unataka nasaha kwangu, tizama katika hawa niliyowataja, wewe utamfuata nani?
Allah.
Yule bwana akaondoka pale, ni qadhi quda, Chief Justice, lakini kataka kuangalia watu wanafikiria vipi katika hii dunia. Si kwamba hayajui yale Mtume anasema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawiju, na si kwamba sisi hatuyaoni, lakini nyoyo zetu zinamili pahala pengine. E bwana, yule hana dini. Mimi kama baba hamjaniozesha yule, mimi nitajinyonga. Yule mwanamke yule hana dini, huyo huyo namtaka. Uone namna alivyokuwa mrembo na mzuri, can't live without her, siwezi kuishi bila yeye. Yule ni zaujatu ahlami. Bwana, kule hakuna akhlaq wala. Na mara nyingine mtu hujipa moyo akisema, baba niozesheni hivyo hivyo, atakwenda kusuluhu mbele ya safari, tamrekebisha. Sema nimesoma alhamdulillah, tamrekebisha mbele ya safari. Anamuoa, badala ya kumrekebisha anarekebishwa yeye, anakwenda. Hii ni kwa sababu ya mtu kuchagua vile vitu ambavyo vya vituko vituko. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadith, tunkahu almar'atu li arba'i lijamaliha limaliha lihasabiha lidiniha fadhfar bidhati ddin taribat yadak. Maarufu hadithi, mwanamke huolewa kwa mambo manne, yani ulimwengu umekuwa hivyo, mali yake, uzuri wake, hasab na nasab na dini yake, akhlaq. Kwa hiyo wewe Muislamu, fadhfar bidhati dini taribat yadak. Na si kwamba ukioa mwenye dini ndo hakutokuwa na ihtikakat, almashakilu juz'un min alhaya, ila wewe uliyekuwa na dini utaweza namna ya kuyasolve yale matatizo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika ahadith kwamba istausu binnisai khaira, yani utlubu alwasiyata min ba'dikum ba'da. Kila mkikaa, kama mnaweza kuzungumza jambo la kuhusu wanawake, mwambie mwenzako unayemwona ana khibra kubwa katika majali hiyo, hebu nieleze nini ndoa, nini mke. Sidhani katika sisi kama tumepata bahati ya kutembelewa na vijana ambao wanataka kuoa mwezi ujao, kwamba nimekuja babu Khalfan, Sheikh Khalfan Al-Adawi, naomba nipe khibra yako, mke ni nani, yuko vipi? Sijui kama umebahatika Sheikh Rashid Kheri kupata vijana kama hawa wanakuja kuomba nasaha, au wasikilizaji, ndugu zangu, tunapata vitu kama hivi, wanajiona kwamba kila kitu wanakijua watoto wa siku hizi. Mke pia unatafuta kwenye Google, mke kuposa pia anatafuta kwenye Instagram. Ndoa ndipo pale hatimaye zikawa zina expire date. Ndoa ina expire date, ikifika hiyo salahia yake labda mpaka ifanyiwe tajdid tena, tuongeze miezi mitatu miwili basi. Akifika akiamua kuondoka, huyo ataondoka. Na kuna wanawake wengine wasema mimi siachwi, mimi naacha ninyi wanaume. Kwa hiyo talaka mimi nishaiandika, bado wewe kutia sign, tunaenda pale, iko pale, katia sign, niende zangu. Lakini kile ile misingi mizima ambayo siku zote tunaambiwa na mashekhe hatuioni katika ndoa. Si kwamba Qur'ani haikusema kweli, waman asdaqu min Allahi qila, ni sisi hatujawa katika ile istiqama inayotakiwa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Mwanamke ni ayatun min ayati llah. Funga macho ufikirie, kama dunia ingekuwa haina mke, haina wanawake, tungeishi vipi? Na kama ingekuwa haina wanaume, nyinyi wanawake mngeishi vipi? Kwa hiyo tunahitajiana sote.